Enzo, naongea na wewe. Hii adabu yako kutembea kifua wazi ndani kwangu.
Nimetoka mazoezini mzee wangu.
Mpozi mkubwa wewe. Lengo lako ni nini kutembea kifua wazi ndani kwangu? Naongea na wewe. Mjinga wewe. Leo iwe mwanzo, sitaki katikati na mwisho pumbavu kabisa.
Muoneni Enzo jamani, ona anaficha kifua.
Katembea kifua wazi kwa babako huko kwenu huko.
Ila Enzo anakera huyu jamaa huyu.
Mnamuona huyu mjinga?
Leo mbona hajakuna nani shingo yake leo?
Hii adabu ya wapi kutembea kifua wazi ndani kwangu? Toka hapa. Mnamuona huyu mjinga? Hii adabu ya wapi kutembea kifua wazi ndani kwangu? Toka hapa.
Enzo bwana, Enzo anayopitia humu ndani humu, mimi ningekuwa ni mimi ningehama.
Puuzi wake.
Yaani maisha anayopitia Enzo bwana.
Mjinga sana huyu.
Ona.
Mimi sipendi kabisa upumbavu pumbavu.
Hata imesababisha Madam Regina amtamani kifua. Hapo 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 unaonaje mtazamaji hapo? Madam Regina hapo anaona anaingia kwenye 18 za mwamba. Anazuga tu hapo yani. Mwamba na kifua chake. Sasa huyu mwamba naye mjinga mjinga. Kwa nini ameficha za kifua?
Ni mashabiki kutoka Afrika Kusini. Shalulile Peter alikwenda pale, lakini akajifunga na mpira ule, akajifunga na mpira Mwandakia, fullback ya kushoto, mpira ambao ulideflect golikipa na kwenda kambani moja kwa moja. Mamelodi Sundowns wametoka nyuma.